Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika kipindi cha kutafakari neno la Mungu wakati kama huu. Na tafakari yetu ya leo, neno la Mungu lina kichwa kinachosema furaha halisi maishani. Furaha halisi maishani. Na tunapoanza tafakari hii, basi ninakualika hapo ulipo tuweze kuomba. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Njoo uwe nasi katika tafakari ya neno hili, kile ulichokusudia tukipate chini ya utukufu wa jina lako. Neema yako iwe nasi tunapoanza hadi mwisho, kwa jina la Yesu, amina. Katika tafakari ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema furaha halisi maishani, nimekuwa katika hali ya kutafuta furaha na watu kupata furaha katika maisha. Furaha halisi maishani mwa mtu huwa anaweza akaitafuta kwa namna tofauti tofauti, ili mradi amepata kile ambacho kinaweza ikampatia furaha. Na wengi wameenda katika hatua mbalimbali ili atafute furaha au kitu ambacho kitamletea furaha, lakini wengi wanajikuta hapati kile ambacho anakihitaji. Nikiwa ninatafakari kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 31 fungu ambalo litatuongozea katika mjadala wetu kidogo. Katika sura ya 31 fungu la 14 yako maswali ambayo Ayubu alijiuliza, na hayo maswali alijiuliza yeye mwenyewe. Ayubu 31:14 anasema, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Yeye huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo, siye aliyemfanya yeye asiye amini, si yeye aliyemfanya yeye aliye mmoja aliyemfinyanga tumboni? Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, yatima wasipate kulila. Maneno hayo ni ya Ayubu, anatafakari kuhusiana na maisha yake, anafanya tathmini yeye mwenyewe na namna ambavyo ameishi na watu. Na nikiwa na tafakari hilo, ikalazimika nijiulize mambo kadhaa. Mfano, kwa wale ambao tumewahi kutembea mchana wakati jua kali katika barabara ya lami, unakutana na kitu tunachokita mileji ama kiini macho. Kiini macho ni kile kitu unachokiona lakini ambacho sio halisi. Mfano, ukiwa unatembea wakati wa mchana, utajikuta ukiangalia mbele utaona kana kwamba kuna maji, lakini kadri unavyozidi kusogea lile eneo, yale maji hautayakuta. Ukisogea tena mbele, utaendelea kuona hayo maji kana kwamba yanaendelea kupiga hatua kusogea mbele, lakini kiuhalisia sio maji, ila ni kiini macho cha hayo maji. Na kwa sababu hiyo kiini macho hakisemi ukweli, badala yake hudanganya. Ni sawa na maisha katika uhalisia wake. Mfano, wengi mtu anapokuwa kijana anatafuta kwamba furaha yangu ya maisha nitaipata wapi. Akiwa anasoma, mfano yuko shule ya msingi, atatamani sana afike sekondari. Akifika sekondari anatamani afike chuo kikuu na kadhalika na kadhalika. Lakini hata kwa yule anayefanya biashara, anaangalia alikuwa na mtaji kidogo, anasogea apate mtaji mkubwa zaidi, na yote hayo anayahangaikia ili kusudi kwamba apate furaha maishani mwake. Lakini wengi pamoja na kuyahangaikia hayo, anajikuta hapati kila ambacho kinampa furaha. Kila mmoja katika sehemu tofauti tofauti katika mzunguko wa maisha hufanya kitu ambacho kitamletea furaha na raha, lakini anajikuta anakosa. Ni sawa na Ayubu hasa anachouliza kwamba Mwenyezi atakapokuja, pamoja na kwamba nilikuwa natafuta raha, nitajibuje? Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 2 kuanzia fungu la kwanza, naomba tutembee hapo kidogo. Iko tafakari ambayo nataka tuichukue. Wenye hekima waliotangulia walijaribu kuitafuta furaha, lakini wanasemaje? Na ni nini hasa ambacho kinaweza ikatupatia furaha?
Kitabu cha Mhubiri sura ile ya pili fungu la kwanza hadi la 10 nitasoma kwa mfululizo, alafu baadaye nitakurudisha tu kidogo. Sulemani anasema maneno yafuatayo: nikauambia moyo wangu, haya, nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa. Na tazama, hayo nayo yakawa ubatili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyo wangu nikapeleleza, moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Anasema nikajifanyia kazi zilizo kubwa, nikajenga nyumba, nikapandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, nikaipanda humo miti yenye matunda ya kila namna, nikajifanyizia bilika za maji ya kunyweshea mwitu, mlipopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazaliwa nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Lakini anaendelea sema, tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalume na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake na wale ambao wanadamu wanawatunuku masulia mengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo. Fungu la 10 na la mwisho anasema, wala sikuyanyima macho yangu chochote alichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Sulemani akiwa anaitafuta furaha. Nadhani hakuna mwanadamu ambaye kwa sasa amefika furaha ambayo alikuwa anaitafuta Sulemani. Maana yeye katika kutafuta furaha, si kwamba apate elimu, si kwamba apate kingine chochote. Moja, alianza akapata, akafanya kazi zile ambazo ni kubwa kubwa kama ambazo leo wanadamu anazifanya. Mfano kwenye fungu la anasema kwamba alijifanyia kubwa akajenga nyumba. Ukweli kujenga nyumba, wengi anapojenga nyumba anatamani apate furaha. Na pamoja na kwamba alikuwa na waimbaji wa kike na wa kiume kwa sauti anazozitaka, bado hakuwa na furaha. Swali linakuja kwangu, furaha halisi nitaipata wapi maishani mwangu? Kila mmoja anahitaji apate furaha. Ukweli una nyumba nzuri, swali la kujiuliza, hiyo nyumba nzuri inakupa furaha halisi ambayo unahitaji? Sikiliza, una ugali nzuri la kutembelea, una kazi nzuri ya kutembea ambayo unaifanya, lakini je, vinakupa furaha? Sikia, furaha halisi kuna sehemu ambapo imewekwa kwa ajili ya mwanadamu. Ukiendelea na ile sura, alipofika fungu la, yani anapohitimisha ile sura, alisema pamoja na yote ambayo alikuwa anatafuta yeye, alimalizia kwa neno ambalo kwangu linanipa shida sana napolitafakari. Maana anasema pamoja na yote hayo, anasema ilikuwa ni ubatili, kwa maana kwamba havina faida. Kwa maana ukisika fungu la 22 anasema, kwa maana mtu atapata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake aliyojitahidi chini ya jua? Si unafahamu kazi unazofanya? Kazi yote unaoifanya, je, inakupa kila ambacho moyo unakitaka? Sikiliza, furaha halisi maishani haipatikani kwa sababu ya kuwa na wingi wa vitu.
Hauwezi ukapata furaha kwa kuwa na wingi wa vitu. Furaha ya kweli maishani haipatikani kwa sababu una kazi nzuri. Kazi haiwezi kukupa furaha. Sikiliza, wengi kwa sababu ya kazi, maana tutamani kwamba tupate furaha kwa kazi nzuri. Unaamka mapema sana asubuhi, unaenda kazini, angalau upate kila ambacho unakitafuta kwa kila siku, ni sawa. Utarudi lakini pia kwa kuchelewa sana nyumbani, unalala kwa muda mchache, lakini si kulala tu kwa muda mchache, hata unapolala, wengi analala bado akiwa na wasiwasi. Kazi ameitafuta yeye, mali ameichuma yeye, usingizi tena inamnyima. Kwa nini ulichokitafuta ikupatie furaha kinakunyima tena usingizi? Kumbe hata hapo napo ukiwa na kazi nzuri, ukawa na mali, ukawa na kila kitu unachokitafuta, bado haviwezi kukupa furaha. Mpendwa, ukisha kuwa na kazi nzuri, aidha ni biashara, ajira na vyovyote vile, itakufanya kula vizuri, kunywa vizuri, talala pazuri, na vyote hivyo vinatafuta kwamba viuburudishe moyo, lakini wengi vinawanyima raha. Lakini furaha nimesema haimo katika wingi wa hivyo vitu. Sikiliza, furaha halisi na amani huja kwa kutenda mema kwa wale ambao wako katika mzunguko wako. Hapo ndipo utakapoipata furaha halisi. Bwana asifiwe. Yaani una gari, una nyumba, una kazi nzuri na chochote ambacho unaweza ukakipata unacho, lakini ikiwa wale wanaokuzunguka wananung'unika juu yako, ukweli ni kwamba hicho ulicho nacho si baraka, badala yake ni mwiba, na hivyo haviwezi kukupa furaha. Sikiliza, furaha na amani huja kwa kuwatendea mema wale ambao katika mzunguko wako, na mafanikio huwa yanatafutwa na mwanadamu, ila baraka huletwa na Mungu. Naomba usikie vizuri vitu viwili hivi. Aliyefanikiwa hana furaha, ila aliyebarikiwa ana furaha na amani maishani. Aliyetafuta chochote kwa juhudi zake, kwa nguvu zake zote, akamweka kando Mungu aliye chanzo cha vyote. Ukweli ni kwamba utatafuta mbadala vya vile ambao kwamba utaenda ukaleta chochote cha kusaidia katika ulinzi, lakini hata kama ukiwa na walinzi pale nyumbani, bado amani haiwezi kaja. Nisikilize, ili kujua namna mahali ulipo, una mali hauna mali na vyote, wale wanaokuzunguka wanakusemaje? Ikiwa wanakusema vizuri, mtukuze Mungu na kusema wewe haujafanikiwa, badala yake umebarikiwa. Na kama umebarikiwa, furaha halisi itakuja maishani. Ila aliyefanikiwa hawezi akapata furaha wala amani, kwa sababu yeye ndiye aliyetafuta na yeye ndiye anayevilinda, na kwa hivyo ubinafsi unatawala katika moyo kiasi kwamba wale wanaokuzunguka kwako sio kitu. Ila aliyebarikiwa, wanaomzunguka wote atawafanya na wao wafurahie kila ambacho Mungu amekiwekeza kwako. Sikiliza, furaha halisi huja kwa kugusa mahitaji ya wale wanaokuzunguka. Narudia, furaha halisi maishani, uwe una mali hauna mali, umesoma haujasoma, una kazi hauna kazi, wanaokuzunguka ikiwa chochote ambacho kinaingia katika mikono yako na jirani yako hana, na yeye anaushiriki ule mbaraka wa kile ulichokipata, hapo ndipo utakapoipata furaha halisi katika maisha yako. Sikiliza, ukimsaidia mtu ambaye kwa kweli ni mhitaji, ana maneno mawili ambayo Mungu alishaweka katika kinywa chake. Neno la kwanza ukimsaidia litatoka neno linalosema asante, na neno la pili litakalotoka ni Mungu akubariki. Si kwamba maneno yanakuja kwa bahati mbaya, hayo ni maneno ambayo Mungu alishaweka kinywani mwao, kiasi kwamba unapogusa mahitaji yake umemgusa Mungu mwenyewe, na kwa hivyo kupitia kinywa chake atarudisha neno la kwanza asante, na neno la pili ni Mungu akubariki. Naomba nikwambie mpendwa, furaha yako halisi ulishaiacha barabarani. Ngoja nikukumbushe, iko siku moja Ulikuwa unapita, kulikuwa na mhitaji, yule mhitaji hasa akanyosha mkono wake kwako, anahitaji kitu ambacho kwa kweli ni mhitaji, na wewe ukiwa katika uwezo wako wa kumpatia, lakini kwa bahati mbaya sana mkono wako haukukunjua na kumfikia yule mtu, ila mkono wako ulibaki umekunjwa na yule mtu akabaki ananungunika. Neno asante na Mungu akubariki halikutoka kinywani mwake, na yeye mwenye vyote aliye Mungu wetu akanyamaza, na baraka yake akabaki nayo, furaha halisi akabaki nayo, amani akabaki nayo, ukabaki unajiendea wewe mwenyewe. Sikia, kuna kisa kimoja naomba tu nikushirikishe cha binti mdogo wa miaka 5 ambaye alifiwa na wazazi wake wawili wote kwa ajali. Alipofiwa na wazazi wake, mjomba wake kwa moyo wa huruma akamchukua huyu mtoto mdogo wa miaka 5 akaenda kuishi naye nyumbani kwake. Na kwa sababu mjomba naye ametingwa na kazi, anaondoka alfajiri, anarudi jioni. Mke wake yule mtoto akaanza kumtesa. Na alipokuwa anaendelea kumtesa, hasa mjomba mtu hakujua, maana anaondoka asubuhi sana kwenda kazini, anarudi usiku sana, wakati mwingine anakuta wamelala, hakujua kinachoendelea katika maisha ya familia yake. Kufupisha kisa, siku moja huyu binti akiwa anaosha vyombo ile jioni, kwa bahati mbaya sana chupa ya chai ikavunjika. Ilipovunjika chupa ya chai, huyu mama akakasirika, akamwadhibu sana huyo mtoto, na kimsingi adhabu aliyopewa haikuwa stahili hata kwa mtu mzima. Yule mtoto katika hali ya kuumia vile, na yeye hajakusudia kuvunja, hata hamu ya kula ikakosekana. Ilipokosekana hamu ya kula, huyu mtoto amekaribishwa na watoto wenzake mezani pale kwamba wale, mtoto akasema ameshiba. Sasa mama tena akaongeza hasira, akaamua kukanyoosha hako katoto, akamtandika kikweli kweli. Yaani kwa bahati nzuri tu sana kakawa kakamponyoka, kakatoka nje, kakaenda kujichomeka kwenye maua yaliyokuwa yanawazunguka, akajitahidi kukatafuta, hakuweza kukapata. Ikabidi alale. Na bahati mbaya sana, mume wake ambaye ni mjomba wa huyu binti, siku hiyo alichelewa kurudi. Alipokuwa anakuja anarudi nyumbani, ile gari, tochi za gari zinapokuwa zimemulika ile taa, mtoto akashtuka akiwa pale kwenye hayo maua amejilaza pale, anahamaki, anakimbia, anasema mjomba sio mimi, mjomba sio mimi. Na kwa bahati mbaya akajikuta anaishia kwenye tairi ya gari. Yule mtoto aliumizwa vibaya, ijapo hakufariki papo kwa hapo, ila aliumizwa vibaya. Akambeba mtoto akiwa miguu imevunjika, anaenda kwa mke wake, anamuuliza kulikoni mtoto amekimbia na mimi na hamaki yuko, anaingia kwenye gari anasema mjomba sio mimi, kulikoni? Unadhani mama ungelikuwa ungejibu nini? Basi acha mama, hata wewe baba unanisikiliza ungejibu nini? Ila alichoishia tu kujibu ni kwamba alikuwa amezila kula, nilipotaka kumwadhibu akaenda kujificha, sikuweza kumwona tena. Ni watoto wangapi ambao hawana wazazi wanapitia wakati mgumu kama huu? Ngoja nikwambie, hakuna duniani aliyeomba kwamba mimi nisiwe na baba wala mama, hayupo. Hakuna aliyeomba kwamba mimi niishi maisha fulani hapa duniani, hayupo. Kila mmoja anaishi maisha anayoweza kuyaishi kwa majaliwa. Mfano yule mtoto mdogo, yeye hakuomba kwamba afiwe na baba na mama, hakuomba. Hata mateso aliyokuwa anaendelea kuyapata katika hiyo familia, Mama hakumjali kwamba huyu mtoto amepoteza wazazi wake kwa bahati mbaya. Yeye aliona tu kwamba yeye hahitaji kuwa katika sehemu ya familia yake, na ndio maana alikuwa anamtumikisha, na matokeo yake ilishia yule mtoto akawa ni mlemavu wa miguu kulingana ambavyo alivunjwa vibaya. Na Mungu ashukuriwe, maana yule baba asingehamaki kwamba sasa ashike breki, yumkini angelisimuliwa ingine kwa huyo mtoto. Ngoja nikukumbushe, nikiwa najikumbusha na mimi, katika maisha haya Mungu ametoa maelekezo ya namna ambavyo hata walio katika mzunguko wetu namna tunavyopaswa tuwatendee. Mfano kitabu, ni kurudisha kitabu cha Kutoka sura ya 22, yako maelekezo ambayo Mungu alishayatoa kwa ajili ya namna sisi tunavyopaswa kuishi na kutendeana, hasa wale ambao wanajikuta katika mazingira ambayo wao wenyewe hawajataka. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 fungu la 21 na hadi la 25, ana maelezo yanasema hivi. Biblia inasema maelezo yafuatayo. Anasema, ukimtesa mjane yeyote aliyefiwa na mmewe, wala mtoto yatima, ukiwatesa hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao. Bwana asifiwe. Kwamba ukimtesa yeyote naye akamlilia Mungu, aidha mjane ama mtoto yatima, anasema wakalia mbele za Mungu nao wakasikia, Mungu atasikia kilio chake. Akishasikia anasemaje? Anasema, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu yatima. Hata nikomee hapo kwamba mfano niliotolewa hiki kisa cha huyo mtoto alivyoteswa, alilia, na kile kilio kilipelekea Mungu akasikia. Maana ukifika katika majumuisho yake ya mbele ya kisa, na maana nimekifupisha, ilipelekea mpaka yule baba alipoujua ukatili wote aliokuwa anatendea yule mtoto, yule baba alimfukuza yule mwanamke kuwa hafai tena kwa mke. Sababu hakujali namna ambavyo huyu mtoto ameingia katika hali ya kuwa mhitaji. Naomba unisikilize. Furaha maishani huja kwa kugusa mahitaji ya wale ambao Mungu ameweka katika mzunguko wako. Nami naomba nikutie moyo katika siku ya leo kwamba ikiwa unaitafuta furaha yoyote, ikiwa unatafuta furaha katika maisha yako, angalia yule ambaye yuko katika mzunguko wako aliyemhitaji, nenda kaguse mahitaji yake, furaha halisi utaipata. Ila ikiwa yuko mtu ambaye yuko katika mzunguko wako na yeye anaendelea kutaabika, analia kwa nini yuko katika hali hiyo, ila wewe vipo ambavyo unakula, unasaza na kuvitupa, na jirani yako ni mhitaji. Hapo naomba nikwambie, utachelewa kulala sawa, utaamka alfajiri kwenda kazini sawa, utafanya kile unachokifanya, lakini furaha halisi haiwezi kaja. Furaha halisi inakuja pale ambapo unagusa wala ambao wako katika mazingira hivi. Wakati wewe unakula unachotaka na unalala mahali unapotaka, nikujulishe kuna wale ambao wanakula wanachopata na wanalala pale wanapopata. Wangapi leo vitanda vyao ni maboksi katika majalala au katika mitalo, ndicho kitanda chake ndio godoro lake, ila hali wewe kuna magodoro ambayo umeyapaki kiasi kwamba hayatumiki. Sikia, wewe hapo mezani kwako kuna vingi ambavyo unavichukua na kuvipeleka jalalani, ila unajua kwa fulani sina uhakika kama jana walikula ama leo wamekula, ila wewe haujali. Na ikitokea tu siku moja ukawakumbuka, nilishasema ukishamsaidia tu atakwambia asante na Mungu afanye nini? Akubariki. Na anaposema Mungu akubariki, Baba wa mbinguni anatabasamu juu yako. Yale ambayo unayoyatafuta yanaendelea kububujika na kumiminika ili kusudi kwamba upate furaha halisi katika maisha yako. Naomba usikie.
Sulemani ametukumbusha siku ya leo, furaha haiji katika wingi wa vitu. Furaha haiji kwa sababu una pesa nyingi. Furaha haiji kwa sababu una kazi nzuri. Furaha haiji kwa sababu una miradi mikubwa. Furaha inakuja pale ambapo wewe pamoja na vile ambavyo ulivyo navyo, Mungu amekuwa ni mbia wako, kiasi kwamba wale wanaokuzunguka, kama ambavyo Mungu anawapa riziki wote waovu na wema, ukishafanyika kuwa namna ile, ni kuambie uhalisia, furaha maishani itakuja. Ila kama hautafanya vile, utaweka walinzi kwenye geti, haitatosha. Utaleta mbwa awe ndani naye akulinde, haitatosha. Utafanya mpaka utaweka na fensi ya umeme, bado haitaleta bado tu kwamba uwe na amani, kwa sababu vyote hivyo kimsingi haviwezi kulinda. Ila yeye aliye mbinguni ndiye anayetoa amani katika moyo, ndiye anayetoa furaha katika moyo. Sikia, nikurudia katika hapa, anasema kwa kuwa siku zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni, maana usiku moyoni mwake hamna raha, hayo nayo ni ubatili. Ninasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 2 fungu la 23. Narudia kwamba kwa kuwa siku zote ni masikitiko, anayehangaika siku zote ni masikitiko. Na mimi naomba nikupendekezee katika kuhangaika na kutafuta, tafuta pamoja na Mungu. Katika kuhangaika kote kwa shughuli zote unazozifanya, naomba nikupendekezee, fanya kazi pamoja na Mungu. Ukishafanya kazi pamoja na Mungu, ndipo furaha halisi itakapokuja. Maana utakapoenda, utaenda na Mungu. Unachokifanya, unafanya na Mungu. Baraka zitamiminika na kwako. Chochote kinachokuja hautakiita mafanikio kwa juhudi zako, ili utaziita ni baraka zilizotoka kwa Mungu. Kwa nini zimetoka kwa Mungu? Ulipogusa mahitaji tu ya yule ambaye kwa kweli ni mhitaji, aliposema Mungu akubariki, Mungu aliachia baraka yake ikaja kwako. Na kwa sababu hiyo Sulemani anasema hasa nini kifanyie kwa mwanadamu? Anasema mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa, sawa, na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Naomba usikilize kwamba mwanadamu sawa, utakula, utakunywa na kuburudika katika roho yako, lakini ili uburudike halisi ni kwa kufanya mema katika kazi yako. Na akasema hayo nayo niliona kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba kutenda mema, umekula ukanywa na ukawatendea mema walio katika mzunguko wako, anasema hayo yanatoka mikononi mwa Mungu. Nataka nikutie moyo, itafute furaha halisi maishani mwako. Kuna mahali fulani ulishaiacha hiyo furaha, na kwa sababu ulishaiacha hiyo furaha, na mimi naomba nikutie moyo, tafuta furaha. Nakumbuka kisa cha mtu mmoja ambaye ninapokuwa nakisoma hicho kisa kinanipa furaha sana maishani mwangu, kwamba yeye alijaribu naye kutafuta furaha. Huyu bwana mmoja, yeye anaripotiwa anaitwa Ratan Tata, alisema maneno yafuatayo kwamba nimeenda katika hatua 4 za kutafuta furaha maishani, na mwisho nikaelewa maana ya kuwa na furaha halisi maishani. Huyu ninayemsema ni bwana mmoja ambaye alikuwa ni bilionea wa huko India, anaitwa Ratan Tata. Anasema hivi, hizo hatua 4 alizojaribu, alianza hatua ya kwanza haikumletea furaha, akaenda hatua ya pili haikuleta furaha, akaenda hatua ya tatu haikuleta furaha. Alipofika hatua ya 4 ndiyo iliyogusa moyo wake na akasema, hapa ndipo palipo furaha yangu. Anasema hivi, hatua ya kwanza alisema, hatua ya kwanza nilitaka kujikusanyia utajiri mwingi, na kweli akautafuta utajiri.
Na anasema aliweza kutoa mafuta huko Afrika kama kwa 95%, lakini bado pamoja na shughuli zote hizo kama amepata mali, bado anasema hakupata nini? Furaha. Akaenda hatua ya pili. Hatua ya pili akasema nilijaribu kujikusanyia vitu vya thamani vingi, kama ni kujenga akajenga, kama ni kufungua viwanda akafungua, kama ni nyumba nzuri akawa nao, kila kitu ambacho kama ni cha thamani, lakini anasema bado moyo haukushiba, furaha hakuipata. Akasema akaenda tena hatua nyingine ya tatu, akasema sasa hii ni kufanya ile miradi mikubwa, na ndipo alipofikia kwamba yeye akatengeneza mradi mkubwa wa kusambaza mafuta, na ndipo akawa amefikia 95% ya diesel iliyokuwa inaletwa bara la Afrika, yeye ndiye aliyekuwa analeta. Na hapo akajaribu sana kuona kwamba pengine ndipo itakapokuwa amepata furaha, maana na mradi mkubwa kiasi kwamba una jina unasikia duniani kote, kama ni jina ametengeneza. Lakini anasema haikuleta furaha, pamoja na kuwa na viwanda vikubwa huko India na Asia, bado hakuweza kupata ile furaha aliyokuwa anahitaji. Na hatua ya mwisho ni hii. Anasema hatua ya mwisho ni pale ambapo rafiki yake alimuomba angalau anunue vile viti, hizo wanaita wheelchair, vya hawa watoto ambao ni walemavu, kiasi kwamba wao hawezi kutembea, kutembea kwako ni kupitia hivyo viti vya baiskeli. Ambapo kulikuwa na sehemu hawa watoto wako pale, walikuwa watoto 200. Rafiki yake alipomwambia basi hebu tuwasaidie, akasema hilo halina shida. Akatoa pesa ya akanunua vile viti vyote 200, akaenda akamwambia rafiki yake, viti viko tayari, chukua viti, naomba wapelekee wale watoto. Sikiliza, rafiki yake akamwambia ni kweli naweza nikaenda, lakini ninakuomba twende wote. Na akasema sawa. Wakaenda. Walipofika wakawapatia wale watoto vile viti. Kila mmoja alipopokea kile kiti wakaanza kufurahia wanavyoendesha vile viti ya baiskeli, kila mmoja cha kwake. Wakaanza kuzunguka hapo, akawaona wana furaha kweli. Akajisikia vizuri sana moyoni alipoona wale watoto wana furaha, wanazunguka ni kana kwamba wako katika hali fulani ya michezo. Sikiliza, anasema akaamua sasa kuondoka baada ya kuona wale watoto kila mmoja anaendelea na michezo yake, lakini akiwa anataka tu kuondoka, mtoto mmoja akamshika mguu. Alipomshika mguu wake akainama, akanamuuliza mtoto, unataka nikusaidie nini tena? Mtoto yule kwa tabasamu kubwa akiwa anauangalia uso wake alisema maneno haya, naomba niyanukuu kwa lugha ya Kiingereza kama ilivyosimuliwa. Anasema mtoto alisema, I want to remember you, I mean, I want to remember your face so that when I meet you in heaven, I can recognize you and thank you once again. Kwamba natamani angalau uso wako ni ukalili kiasi kwamba tukifika mbinguni nikisha kuona ni kushukuru tena. Huyo mtoto kwa lugha nyingine amefurahi, maana ni kitu ambacho ameikosa kwa amekihitaji kwa muda mrefu, lakini anavyotaka sasa kwamba huyu kuondoka, natamani akishafika mbinguni amkumbuke, na kisha amkumbuka amwambie asante kwa namna ambavyo ulinisaidia. Nilikuwa katika hali ya mavumbi, natembelea kwenye mavumbi, sasa umeniinua. Ngoja nikwambie, jirani yako kuna watoto wanalalia mifuko, hawana godoro wala kitanda, ila kwako kuna magodoro yaliyobaki yanasubiri wageni, lakini hata wakija wageni hawayamalizi.
Ninakupa ushauri, hawa watoto nenda kawainue watoke kulalia kwenye mifuko pale chini, ngalau hata kile kigodoro kidogo akisha kilalia hicho, atamtukuza Mungu aliyekuleta. Mithili ya huyo mtoto ambaye alipomshika huyu Ratan Tata akamwambia, nataka nikumbuke uso wako kiasi kwamba tukifika mbinguni nikushukuru tena. Kuna mtu yuko pale anahitaji msaada wako. Ngoja nikwambie, Mungu anatamani kila mwanadamu aishi kwa furaha kwa kiwango alichomgawia cha utajiri, yawe tajiri ama maskini, ila wote wote wote, kwa sababu tu viumbe vyake, anatamani kila mmoja aweze kuishi kwa furaha. Na kwa sababu anatamani aishi kwa furaha, furaha halisi ya huyo mtoto au huyo mtu ambaye wakati mwingine amekosa msaada iko mikononi mwako, kwamba ukishamsaidia atapata furaha, lakini akishafurahi yeye, kwako inakuwa mara mbili zaidi. Yaani ukishamfanya tu mtu fulani akafurahi, akamshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba umegusa maisha yake, ukagusa mahitaji yake, yeye anamshukuru Mungu wako mara mbili zaidi. Usije ukajidanganya kwamba nikiwa na vingi ndipo ambapo nitapata furaha. Nikwambie, hata kama una vichache kiasi gani, hata kama unavyo vichache kiasi gani, hivyo hivyo vyatosha kuleta furaha halisi maishani mwako. Na ninakupendekezea wakati huu unaposikiliza kwamba ili upate furaha halisi, nenda kaguse huyo. Kuna watoto wanaoteseka, wapo watoto waliokosa ada ya shule, ila kwako wanasema ni watoto wako wanajua na magari, wanarudishwa na magari, ila wajirani anaenda shuleni anatembea kwa mguu, hata ukiangalia sketi yao kabinti imechakaa, ila iko ndani ya uwezo wa kumsaidia. Sikiliza, uikaona kale kavulana kana kwenda shule hata madaftari hakana, ila kwako viko vya kutosha. Kwa nini usiguse mahitaji ya huyo mtoto? Ninachokupendekezea maishani, ili uipate furaha halisi, ili upate kila ambacho mbingu zitakuletea uwe na furaha halisi, ni pale ambapo utagusa mahitaji ya hao walio wahitaji. Neno la Mungu nilirudie kama ambavyo alisema Ayubu ninapoelekea mwisho wa tafakari yetu wakati huu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 31, neno ambalo tulianza nalo, nataka ulitafakari pamoja nami kwa mara nyingine tena. Ayubu sura ya 31. Ayubu anajifanyia tathmini. Ayubu anajipeleleza. Ayubu anafanya tathmini ya maishani mwake. Anasema hivi: basi hapo atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Je, huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo siye aliyemfanya yeye? Si yeye mmoja aliyetufinyanga tumboni? Yaani mimi na wewe, mimi na yule, wewe na aliye jirani yako, wewe na yule ambaye wakati mwingine huwa unampita bila msaada wako. Swali ninaulizwa, sio yeye aliyetuweka wote tumboni? Sasa sikiliza, anapomaliza Ayubu anasemaje? Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, yatima wasipate kulila. Ni maswali ambayo anajiuliza, anafanya tathmini. Tathmini yako ni ipi? Wangapi uliowapita? Wangapi uliowaacha wanalia? Wangapi uliowaacha wakiwa katika hali ya kuteseka? Wangapi ambao tunawapita njiani ni kana kwamba na wao sio binadamu? Wangapi ambao wanamlilia Mungu kila leo, na wakati hivyo ambavyo wanamlilia Mungu apatie vimewekwa kwangu? Ayubu alimaliza akasema maneno yafuatayo.
Ayubu alipofanya tathmini yote, fungu la 18 anasema, la, tangu ujana wangu alikuwa pamoja nami kama baba, nami nimekuwa ni kiongozi cha mjane tangu tumbo la mamangu. Aliendelea ukifuatia hapo, aliendelea kusema ikiwa amemwona mtu anaangamia na vyote, anatoa tu ushauri kwangu na kwako unayenisikiliza. Anatoa wito kwangu na kwako unayenisikiliza kwamba fanya tathmini. Tathmini, fanya tathmini. Wale ambao katika mzunguko wako wanakusemaje? Walio katika mzunguko wangu wananisemaje? Je, kuna anayelia? Ikiwa yuko anayelia, ushauri wangu kwako, ushauri wangu ninaokupendekezea, nenda kamfanye anayelia afute machozi. Ushauri ambao ninatamani nikuachie, ukiwa yuko ambaye kwa kweli anakula anachopata na wewe unakula unachotaka, nenda ngaa kidogo na yeye akafurahi. Japo atakula alichopata, maana ya kutarajia akipate hicho, lakini basi fanya angalau apate kidogo cha kufanya kwamba maisha yake yaendelee kumtukuza Mungu. Kumbuka, aliyekuweka wewe tumboni mwa mama yako ndio huyo huyo aliyemfanya hivyo na yeye. Aliyefanya yeye kuwa na miguu miwili ndiye aliyemfanya yeye kuwa na mguu mmoja. Sikiliza, aliyekufanya kinywa chako kikasema ndiye aliyefanya kinywa cha mtu fulani asiseme. Na wote wanahitaji furaha. Na kwa sababu Mungu hashuki kutoka mbinguni tu, ameshuka, anasema anagusa mahitaji ya mtu, yeye anakutumia wewe uwe faraja na kuwa baraka kwa kila aliye katika mzunguko wako. Tunapofika mwisho, ninakupendekezea furaha yako, furaha ya kwangu, furaha yako na furaha yangu ni kumfanya mtu fulani aweze kufurahi. Ila ikiwa kama mtu hawezi kufurahi, kama aliye katika mzunguko wako hawezi akafurahi, akamfurahia Mungu, akamtukuza Mungu aliyekufanya wewe ufurahi, ukweli utahangaika sana kutafuta, nakwambia utahangaika sana kwenda huku na kule, utahangaika sana kwenda huku na kule, na nikwambie hautapata kila ambacho unakihitaji maishani. Nikupata mfano mdogo, sehemu naomba ni hifadhi iliyotokea ya mtu ambaye yeye alikuwa ni mwiba, ila waliofahamu hicho kisa wanaweza kafahamu na kileta kwa nia njema, si kwa ubaya. Mtu mmoja alikuwa ameamua kutafuta utajiri, na kweli utajiri, akaenda kwa mganga akapewa masharti. Moja ya sharti alilokuwa amepewa ni kwamba yeye mali yake si ya kugawia aliyemhitaji. Ikitokea siku moja akagawia aliyemhitaji, atafirisika. Hilo sharti la kwanza kwake lilikuwa ni rahisi mno. Akafanya, akaendelea, akaendelea. Alikuwa na duka ambalo tu lilikuwa si la jumla, likawa ni duka la jumla. Lakini baadaye akaamua aingie katika usafirishaji, biashara ya usafirishaji, akanunua kahaisi. Haisi ikaendelea, ikaendelea, baadaye akafika katika kiwango cha kununua basi. Akaitwa na mganga akamwambia, hilo umefaulu. Akamuuliza, unataka kuendelea zaidi? Akasema ndio. Sharti la kwanza, usisaidie mtu, lakini sasa ili uwe na pesa nyingi na upate magari ya kukutosha, usilale ndani ya nyumba. Kaa vyote, furahia nyumba uliojenga na vyote, ila ili mali iendelee kuongezeka, mahali pako pa kulala utalala kwenye gari. Akasema hakuna namna. Mganga akajaribu jaribu, akamwambia haina namna nyingine, ukifanya hivyo mambo yataenda vizuri. Akasema sawa. Hilo basi alionunua Ama ile gari aliyokuwa nayo ya kutembelea, ama ile gari ndogo ya usafirishaji hai aliyokuwa nayo haisi, ikawa ndicho kitanda chake. Wale madereva ataenda huko kufanya shughuli zake, ila ahakikishe kwamba gari inakuja nyumbani. Ninapofika nyumbani, hapo ndipo ambapo ataegesha, yani kwenye kiti humo kwenye gari ndimo ambamo kilimo kitanda chake. Usiniulize maswali kwamba alipomhitaji mwenzi wake walilala wapi, hilo sina majibu. Bwana asifiwe. Ila hayo ndio yakawa ni maisha yake, kwamba hakuruhusiwa alale ndani. Siku moja akiwa ametoa kwenye mizunguko yake huko, huyu mwenye gari naye amechelewa, akiwa sebuleni kwake, kwa bahati mbaya akajikuta amesinzia. Akiwa amekaa kwenye sofa lake zuri, nyumba nzuri, akajikuta amepitiwa na usingizi, akasinzia akiwa katika hilo sofa. Unataka kujua kilichotokea? Akaja kuhamaki, kitu kisichojulikana kikamparuza usoni. Alipoparuza usoni, anahamaki, anachuruzika damu, na bahati mbaya hapo ndipo ulikuwa ni mwisho wa maisha yake. Na mwisho wa maisha yake huo ulikuwa ni wa kifo cha ajabu kwa namna ile. Lakini bahati mbaya zaidi, hata ile mali aliyokuwa ameichuma, moja kwa nyingine, moja kwa nyingine, taratibu kwa uhakika, vyote vikaendelea kutoka, akajikuta amebaki hana chochote. Yaani familia imejikuta haina chochote. Kwa nini? Alitafuta mwenyewe. Yaani alichokuwa anatafuta alikitafuta mwenyewe, wala Mungu hakuwa amelidhia. Maana kiukweli ninapofanya kitu ambacho hata katika jamii inanishangaa, hata Mungu hawezi akaridhia. Ndio maisha ambayo aliweza kuyaishi. Kwa nini alifika hatua hiyo? Alikuwa anatafuta utajiri, anatafuta utajiri, lakini ambao kwanza unamnyima raha. Mfano wewe tu una gari, una nyumba, makazi, yani kulala kwako kuondoe kwenye kitanda chako, alafu kwa kulala kwenye gari. Hayo ni maisha. Sawa, mali itaonekana ukitoka kwa wanaume wenzako, kwa wanawake wenzako, wanakusema vizuri, fulani kafanikiwa, fulani ana maendeleo mazuri. Sawa, swali, hayo ndiyo maendeleo? Neno la Mungu limetuasa. Neno la Mungu limekumbusha. Neno la Mungu linatuhamasisha kila aliye mwanadamu. Furaha yako iko mahali ambapo utakapogusa mahitaji ya mtu fulani. Furaha halisi inapatikana kwa kugusa mahitaji ya mtu fulani. Huyo baba nileta kusimulia kisa chake tu nikiwa kama naongezea ili unipate vizuri, kwamba yeye alipopewa lile sharti la kwamba asilale ndani, alipopewa lile sharti la kwamba asisaidie, kwake alionekana ni ya kawaida. Sasa mfano, unapopewa sharti kwamba pesa yako utakula na wenye pesa wenzako, pesa yako utakula na wale ambao wanazo, chochote ulichonacho usisaidie aliyemhitaji, ndipo utajiri uendelee kuongezeka. Je, huo ni utajiri? Hata kama waweza kusema mahali fulani kwamba ni ndio, naomba nikwambie, hata kama utaonekana kwamba huo ni utajiri, huo sio utajiri. Ni kiini macho fulani ambacho kinatokea kisichodumu. Alipoambiwa usilale ndani akakubali. Je, hiyo ndio raha? Yaani umejenga mwenyewe, umehangaika mwenyewe, alafu usilale ndani. Je, hiyo ndio raha? Na hapo ndo nasema kwamba nimepata furaha halisi. Haiwezi kuwa kwa namna ile. Nilisema mwanzoni, ninapoelekea mwisho kabisa, nilisema hivi: unapotembea barabarani mchana, wakati jua kali, barabara ya lami naongelea, utaona kuna kitu fulani kizuri kama kwamba kuna maji, ila ukisha kadri unavyozidi kwenda yale maji hauwezi ukayapata. Hata katika maisha yako, naomba nikwambie, Utasema kwamba nikifanya hili furaha itapatikana, nikifanya hiki furaha itapatikana, nikifanya hiki furaha itapatikana. Vyote ambavyo vimejengwa na umimi. Sikiliza vizuri, chochote unachokitafuta ambacho kinataka tu ipendezeshe roho yako, si mwingine afurahi juu yako, hayo maisha nikwambie hayatakupa furaha na amani kamwe maishani. Furaha halisi, furaha halisi ile ya kweli inapatikana pale ambapo umegusa. Sulemani alifanya yote, alijaribu kutafuta kila raha yote aliyohitaji, lakini aliishia kusema ni sawa na kujilisha upepo. Ili mimi na wewe tusiendelee kujilisha upepo, ili mimi na wewe katika maisha haya Mungu aliyotupatia tusiendelee kujilisha upepo, ninachokupa ushauri, narudia kwa mara nyingine, nenda kaiokote baraka yako. Baraka nyingi umeipita barabarani. Yuko mtu mahali fulani katika barabara ambayo umezoea kuipita, ambaye kwa kweli pengine hana mikono, yuko pale, yuko katika hali ya kuomba. Ukimgusa, umemgusa Yesu. Yuko mtoto fulani ambaye anahangaika kwa sababu hana wazazi, hana wa kumsaidia, hana wa kumgusa, na Mungu alimleta katika upeo wa maisha yako. Nenda kaguse maisha yake, utapata amani na furaha ya kweli. Ayubu ametukumbusha alivyojipeleleza, akasema tangu akiwa kijana, akiwa tumboni, amekuwa akiwa kijana, akaendelea na maisha yake yote aliendelea kuyaishi. Anasema hakuna tonge ambalo alipeleka kinywani asimkumbuke aliyemhitaji. Hakuna mjane mahali fulani aliyempita asimsaidie. Mimi na wewe najua ulishawapita wengi, hata mimi wapo niliowapita, nilishawapita. Na wewe najua wengi ulishawapita, haukuwasaidia. Ila kiukweli si kwamba haukuwa nacho, ila uliwapita. Na kupendekezea, nenda kaitafute mianzo ya furaha katika maisha yako kwa kugusa mahitaji yao. Sikia, ukishagusa mahitaji yao, hilo neno asante, moyo wa Mungu unafurahi na kutabasamu juu yako. Ile baraka ambayo alikuwa anatamani akupatie mwanzoni, ila alikuwa ameizuilia kwa sababu hata kama ingekuja ingelikuwa ni mwiba. Nikwambie, ukishamhudumia huyo mtu, hiyo baraka itatiririka kuja kwako. Badala ya kuhisi kwamba unapungukiwa, ndivyo vitakavyozidi kuwa vingi. Siri ya baraka yako iko kwa kugusa waliowahitaji. Siri ya amani yako ni kuwagusa wale ambao kwa kweli ni wahitaji. Siri ya furaha na amani katika maisha yako inapatikana kwa hilo. Hakuna njia nyingine unaweza kuipata furaha. Hakuna muujiza wowote unaoweza ukaja eti ukuletee furaha maishani kama si kugusa wale ambao Mungu ameweka katika upeo wako, lakini unawapita. Hilo kisha wagusa, Mungu ataendelea kukunemesha, utabaki unashangaa katika maisha yako. Hebu nenda kaanze na yule unayemfahamu. Ninajua mtu fulani mahali fulani unamfahamu. Hata sasa yumkini tu kando ya nyumba yako yuko mtu fulani. Kando tu kwenye viwanja vyako unahesabu viwili vitatu, unakutana yule mtu. Nenda kaanze uguse maisha yake, utashangaa namna Mungu anavyokubariki. Napohitimisha, tamani nikualike tunapoelekea kuomba, ukumbuke neno moja: furaha halisi inakuja si kwa wingi wa vitu, inakuja kwa kichache ama vichache ulivyo navyo. Unavyogusa wengine na Mungu akafurahi, baraka itatiririka, amani ya moyo itakuwa katika maisha yako. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Bariki msikilizaji na mtazamaji ambaye amefuatilia kipindi hiki, anapotafakari na kuona mtu fulani aliyempita, anapotafakari na kuona maisha yake kuna watu fulani amewapita, walikuwa katika uhitaji, ama kuna mtu fulani amemtesa, aidha ni katika ajira ama tu katika mzunguko wake wa maisha, amejikuta mtu fulani analia juu yake.
Na neno lako limetukumbusha kama mmoja wao akilia na utasikia. Mahali tulipoukosa Mungu tunaomba msamaha, lakini tupatie mianzo mipya kupata furaha, ili kwamba wote walio katika mzunguko wetu, wanaokuja walio wahitaji na mahitaji yao yako ndani ya uwezo wetu, tusaidie kugusa mahitaji yao, na hatimaye wao pamoja na sisi tukaendelea kuwa na furaha.